Tuna ripoti kwamba tulitoa ahadi kwamba tutapigania haki ya umma ya kusikiliza kesi kwa sababu ingeset a very bad precedent kwa Kiingereza, yani ingetoa misingi mibaya sana kwenda mbeleni, manake ndio ungekuwa sasa ni mtindo. Kwa tuliahidi kwamba tutapigania haki ya wananchi kushiriki kwa mujibu wa sheria ambacho sasa ni maarufu kabisa, kifungu cha 180 kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 inafanya marekebisho mwaka 2022, kifungu ambacho kinatoa haki ya wananchi au umma kushiriki katika mashauri ya jinai. Kwa tunafurahi kwamba tumetimiza ahadi yetu kwa ujumla wetu kama jopo. Kwa hiyo nafikiri at least katika aspect hiyo hatuna deni. Sasa kunapokuwa na haki kuna responsibility pia. Kwa hiyo watu wetu tunawaomba, kwa sababu masharti ya mahakama ni kwamba wale wanaokuja kuhudhuria wajiconduct properly, yani wajitahidi kuwa na nidhamu. Sasa wasituangushe sisi ambao tumevuja jasho na damu mpaka kufikia uamuzi huu. Watakapohudhuria tarehe 19 waje kwa utulivu ili wasitoe kisingizio kwa mtu awaye yote kwamba unaona sasa tulikuwa tunakwepa kitu kama hichi. Kwa wajitahidi waje kwa wingi kadri busara na nafasi inavyoelekeza, lakini watakapofika basi wajitahidi kubehave kama nilivyosema, ili wasituangushe sisi mawakili ambao tumefanya kazi ngumu kwenye mazingira magumu na tumefikisha hili gurudumu hapa lilikofika.